Mmepoteza baba, mmempoteza kiongozi wa familia yenu, lakini tunajua hiyo nafasi ambaye ameiacha, na kwa sababu nyinyi ni Wakristo na waamini, ya kwamba mwajua ya kwamba pahali ambapo amewacha hiyo shimo, Mwenyezi Mungu ataijaza, atawarehemu na atasimama nanyi, na sisi kama marafiki wake tutasimama nyuma yenu. Urafiki wetu utaendelea, kwa sababu pia urafiki wa Karaba ulikuwa ule urafiki wa dhati. Mheshimiwa Karaba hajatumikia taifa hili kama mwanasiasa, ametumikia nchi hii as a selfless servant of the people. Sio mwanasiasa wa arejetaga ateti, eh? Alikuwa kiongozi kutoka aanze akiwa kiongozi wa elimu katika maeneo mbalimbali ya taifa letu la Kenya. He left an indelible mark. Akiwa mjumbe hakubebwa juu juu na mambo mingi. He was a practical man who realized that he was there kuhudumia wananchi ambao walimchagua. Akiwa senator hivyo hivyo. Mimi mwenyewe wakati nilikuwa rais wa jamhuri hii ya Kenya, one of the strong voices, na ujue wakati hiyo tulianza ilikuwa mwisho wa mkondo wa my first term, kuhakikisha ya kwamba we have 100% transition from primary to secondary. My brother Karaba was one of the advocates that was constantly pushing that agenda, saying that education is a right for every child in this country until he reaches an age of maturity that he can either proceed to university or be able to stand on his own two feet. Lakini mtoto hatakikani kuwa anazunguka zunguka huko baada ya form 4, bado ni mtoto na hako kwa shule. I thank you for that, my brother, and I'm glad we managed to achieve what we did. Kwa hivyo tuko hapa kusindikiza rafiki na tuko hapa kusindikiza kiongozi, na tunaamini ya kwamba vitendo ambavyo unavitenda ukiwa hai, hizo vitendo Mungu anaziona, na tunajua Mungu amemwekea pahali pake pema kwa sababu ya yale ye mwenyewe aliyatenda akiwa duniani hii kuhudumia watoto na wananchi wa Mungu. Kwa hivyo niseme ulale salama, ukijua ya kwamba vitendo vyako vitaendelea kuonekana na sifa yako haipotei, sifa yako itaendelea kusikika na utaendelea kuwa somo kwa wale wanasiasa wengine ambao wanang'ang'ania kuwa viongozi, kwa sababu kuna tofauti ya mwanasiasa na kiongozi. Ya, wanasiasa ni wengi, viongozi ni wachache. And I want you to know that difference. Andũ a Kĩrĩnyaga mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Niĩ ndirĩ na maingĩ.
Niĩ.